Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump anasema anatarajia kukamatwa siku ya Jumanne katika kesi iliyoletwa na ofisi ya wakili wa wilaya Manhattan na kuwataka wafuasi wake kuandamana kupinga kitendo hicho. Ni kulingana na chapisho kwenye mtandao wake wa Truth Social leo Jumamosi. Msemaji wa ofisi ya mwanasheria wa wilaya alikataa kutoa maoni yake. Trump alisema kwa taarifa zilizovuja kutoka kwa ofisi ya wakili wa wilaya Manhattan ulionyesha kwamba atakamatwa, japokuwa hakusema mashtaka yatakuwa yapi. Uvujaji haramu kutoka kwa ofisi ya wakili wa Manhattan unaonyesha kuwa bila uhalifu wowote kuweza kuthibitishwa, mgombea wa chama cha Republican na rais wa zamani wa Marekani atakamatwa Jumanne ya wiki ijayo, Trump aliandika. Andamaneni kulirudisha taifa letu, Trump alisema. Ofisi ya mwanasheria wa wilaya Manhattan, Alvin Bragg, mapema mwaka huu ilianza kuwasilisha ushahidi kwa mahakama kuu inayochunguza malipo ya dola 130,000 ambayo Michael Cohen, wakili wa zamani wa Trump, alimlipa Stormy Daniels katika siku chache za kampeni za Trump za mwaka 2016. Daniels, ambaye jina lake halisi ni Stephanie Clifford, anasema alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na Trump miaka 10 iliyopita. Trump amekanusha tukio hilo kutokea. Trump alikuwa rais wa chama cha Republican kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2021 na amesema atawasilisha ombi la kurejea ikulu ya Marekani katika uchaguzi wa urais wa mwaka 2024 wa Marekani. Ofisi ya Bragg mapema mwezi huu ilimwalika Trump kutoa ushahidi mbele ya mahakama kuu inayochunguza malipo ya pesa kimya kimya, kulingana na wakili wa Trump Susan Necheles. Wataalamu wa sheria walisema hiyo ni ishara kwamba hati ya mashtaka ilikuwa karibu.